Inaonekana ni timu ambazo zimejishika na zina ushindani mkubwa kwenye ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja. Tuone kwenye mchezo wa leo sasa nini ambacho kitakwenda kufanyika. Mchezo wa mwisho Kilimani City, timu ya New City waliweza kupoteza dhidi ya wapinzani wao wa jadi Umoja Mbuzini. Sasa tuone kwenye mchezo wa leo wanacheza na timu bora ya Raskazone ambayo imejiwekeza vizuri, nini ambacho watakwenda kukifanya kwenye mchezo huu.
Goza la ng'ombe liko vizuri pale, mwamuzi akiwa ameliweka sawia kabisa na tayari ameshaonyesha ishara kwamba anakwenda kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ukitazama namna ambavyo mambo yanakwenda, kila kitu kiko vizuri kwa ajili ya kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, kisha tutakuja kushuhudia dakika 45 za kipindi cha pili. Raskazone dhidi ya New City.
Nasir Salum Somali refari wakati kwenye mchezo huu wa leo atakuwa anasaidiana vizuri na Ali Ahmada ambaye anachezesha line 1, huku line 2 akiwa ni Yusuf Shombe ambaye wanakwenda kusaidiana vyema kwenye huu mchezo wa leo, huku unatarajiwa kupigwa kwenye dimba la Amani majira haya ya saa 10. Raskazone dhidi ya timu ya New City. Tuone nani ambaye atakuwa na wakati mzuri wa kuweza kupata alama tatu kwenye mchezo wa leo, ikishindikana kugawana alama moja moja kwenye mchezo huu. Ule ndio ambao wanaanza kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya timu ya Raskazone.
Mwamuzi wakati hii leo ni Nasiri Salum Sia. Nasiri Salum Sia atakuwa akisaidiwa na Ali Mbwana pamoja na Yusuf Ishombe, wakati fourth official atakuwa ni Mohamed Simba Hamis. Nasiri Salum Sia.
Somali Nasir Salim Somali, umaarufu wake hivyo, wamekuwa wakipenda kumwita hivyo hapa watu wa Zanzibar Msomali, kutokana na jinsi ambavyo anaonekana muonekano wake wa appearance, amefananishwa na watu kutokea kwenye ukanda huo wa Afrika Mashariki kwenye nchi ya Somalia.
Haya, atafanya nini hii leo? Wahabi Ali Kiloko alikuwa akiongoza kabla ya mchezo dhidi ya Umoja wa Mbuzini katika msimamo wa ligi daraja la kwanza, lakini akapoteza kwa idadi ya kutosha tu ya mabao, jambo ambalo likamshusha katika nafasi yake ya kuongoza hivi sasa. Ngome ndiye anayeongoza ligi.
Ngome ndio anaongoza, yupo na uongozi kwa alama 25, ambaye anamfuatia na alama 24.
Nachosubiri sasa ni kipenga cha Nasiri Msomali Sia kusubiri kuona nini ambacho kitakuja kutokea katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Raskazone wao wakiwa na jaws za blue, wakati jaws za njano ni New City. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, mchezo wa pili kwenda kucheza mpira ule Frederick Edward Matiko, na ukitazama utaona maumivu amebaki nayo. Haya,
Body weight yake nzuri, lakini pia na utulivu mkubwa, ameonekana ni mzuri pia kuanzisha mashambulizi. Nadhani ndio kitu ambacho kinaendelea kumfanya kuwepo kwenye kikosi hichi cha New City mara kwa mara. Walimu wanaendelea kumwamini kutokana na uwezo wake, lakini pia ni aina ya beki ambaye ana uongozi anapokuwa uwanjani.
Hamisi Mbaruku alicheza na Frederick Edward Matiko, achagua kucheza na Hashim na Abdulkadir Mgeni Mrisho kwenye njia tena. Mali amepokea vyema sana Mjahidi, alama tatu bila hata kufunga. Ndio kama hii, tazama namna ambavyo ilikuwa ulichongwa mpira ule kona wa kutenga, kaenda kucheza mara mbili na amefanikiwa kwenye mara mbili zake ambazo amecheza.
Hakika
Wakati huku pia Raskazone alikuwa amefanya shambulizi zuri tu, kila ameshindwa kulitumia vyema, mipira yao ikienda wide kwa kiasi kikubwa. Wanaumiliki mpira vizuri sana, wako vizuri kwenye umiliki wa mpira, lakini bado wana changamoto kwenye namna yao. Hata tu kuumiliki mpira, nini unafanya, hiyo pia ni changamoto nyingine. Haya, kwenda Raskazone alikuwa anaukimbilia mpira ule, lakini ameshindwa kunufaika nao mpira, kasi ya mpira ikiwa kubwa. Amesogezwa mali sasa, Hamis akiucheza, jaribu kukimbilia, bado wanatoka. Vimemkuta Ramadhani Hiari Suleimani, mwamuzi na Msomali Sia amesema kwamba ni madhambi. Hii hapa ndio ilikuwa shambulizi la hatari kwelikweli ambalo lilitengeneza Raskazone. Tazama namna ambavyo walifanya setup nzuri kwelikweli ya kutengeneza mashambulizi, mpira akiupokea vyema mno Mohamed Abdurrahman Mohamed, lakini akacheza na Abdul Saidi Magomba. Setup nzuri, Magomba akiutengeneza vizuri kwa mguu wake wa kushoto, Lakini akiweka kwenye upande wa kulia, weka shuti moja kwa moja limekwenda kugonga mtambao wa panya.
Ya kama goli lingeweza kufungwa basi lawama za kwanza zingepaswa kwa viungo ambao wanacheza kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu walishindwa kwenda kufanya pressing kwa mshambuliaji ambaye ameweza kufanya shambulizi lile, ameweza kuseti mpira ule zaidi ya mara mbili mara tatu na kutafuta engo nzuri.
Makosa sasa amefanyika katika nafasi nzuri. Oh! Yazidu Idi Mangosogo amefunga bao jepesi mno. Makosa ya Mwinyi Ali Mwinyi pamoja na mabeki zake Swahib Mohamed Wadhi yamempa zawadi Yazidu Idi Magosogo akifunga bao la uongozi mapema mno, bao
Dakika 18 ya mchezo,
jepesi kabisa, unaweza kusema hivyo. Mashabiki wamenyanyuka, mashabiki wa New City bila shaka furaha iko kwao.
goli amepata Abdul
Bao ni jepesi mno ambalo wamefungwa,
Halikuonekana na madhara yoyote kwa jinsi ambavyo ulikuwa umiliki unakwenda kuwa kwa upande wa timu ya Raskazone, lakini makosa ambayo ameyafanya goalkeeper pamoja na walinzi wake ni kukosa kuwasiliana namna gani ya kuweza kucontrol mpira ule na kuweza kuanzisha tena mashambulizi, jambo ambalo limekwenda kuwanufaisha vijana wa New City na wakaenda kufunga goli jepesi, kwa sababu tayari goalkeeper alikuwa amekwisha kuondoka kwenye eneo lake ambalo anatakiwa kuwepo, huku walinzi nao wakiwa wamesogea mbele kwenda kudhibiti kuweza wapinzani wasiweze kufaidika na mpira ule.
ilikuwa ni nyepesi tu ya kuondoa, lakini akarejesha mpira Baraka. Hii ilikuwa ni ile ambayo alitengeneza shambulizi zuri kweli kweli Raskazone, sio bao ambalo limefungwa. Haya ndio makosa ambayo alifanyika. Anajaribu kutoka, lakini akauchukua mpira akajaribu kuchekecha kweli kweli akiwa na mali, akambuka watu kadhaa na akawekwa chini, lakini mwamuzi akasema hakuna madhambi yoyote. Hili ilikuwa ni shambulizi ambalo alitengeneza New City. Haya, mchezo unaendelea. Tazama bao jepesi kabisa akienda kufunga kwa uzuri mno Yazidu Idi Magosogo. Ilikuwa ni
Anakwenda kwenye lango lao.
mazingira ya bao pekee ambalo limetengenezwa ni haya hapa. Mpira ulikuwa nao ama umiliki ulikuwa kwa Raskazone, namna ambavyo alikuwa wanakwenda mambo hayakuwa sawa sawa. Tazama namna ambavyo ilikuwa, jaribu kusukuma mashambulizi, kataa akiwa na mpira ule, jaribu kupiga pasi upande wa pili, set up ikawekwa kwake Abdul Said Magomba, na hapo ndipo ambapo hili ilikuwa shambulizi pekee ambalo amelifanya la maana kabisa Raskazone. Kaenda kula mtambaa panya. Khairi Kubo ameingia kuchukua nafasi yake, ameshindwa kutakata Baraka Amon Kedmon. Haya, mali tena Bilali, amesogezewa mali Bilali, setup nyingine, lakini amekataa na kuondosha mpira ule.
Mara nyingi Heri amekuwa akicheza kama mshambuliaji. Nadhani kuingia kwake sasa kuna kwenda kumuondoa mshambuliaji ambaye ameweza kucheza Abdalla Rajab kwenye position hiyo.
Weka cross! Bonge moja la bao, bonge moja la bao. Amefanya kazi nzuri kweli kweli akipachika bao. Wow! Shukrani anakwenda kuzitoa kwa kocha wake. Kazi nzuri akiwa amefanya nyota ambaye ameingia Heri Kubo. Mara baada ya kuingia tu mabadiliko yake yameanza kuonekana. Amekwenda katika eneo zuri, akifika na kukutana na mpira wa cross na moja kwa moja nyota Heri Kubo ameutumbukiza mpira ulikuwa ukimzungumza pia.
Dakika 18 ya mchezo akitokea benchi Kheri Baraka Mwakinyo, jezi nambari 9
Ya ni mshambuliaji ambaye amekuwa anacheza kwenye position ya niona kwamba uwepo wake kuingia pale atakwenda kuchukua nafasi ya Abdullahi Rajab ambaye amecheza kwenye dakika nyingi kwenye mchezo huu, lakini hakuwa na madhara kwenye lango la timu ya New City kwenye mchezo wa leo.
lakini 68 Raskazone 1.
Sasa uwepo wake uwanjani sasa nilijua kwamba anakwenda kuchukua nafasi ile namba 9 na kutamuondoa Rajab kwenda kwenye nafasi nyingine ya kuweza kuongeza mashambulizi, lakini kwenye mpira wake wa kwanza tumeona ameweza kuinufaisha timu kwa kuweza kupata goli la kusawazisha.
Mambo yamezidi kuwa mambo katika uwanja wa Amaan Zanzibar. Mambo yamezidi kuwa matamu mno katika uwanja wa Amaan Zanzibar. Mpaka hivi sasa wachezaji hao wakiwa wamekaa sawa sawa, wengine wako tayari kabisa kwa ajili ya kuingia na wanatamani. Kitazama sasa uzani uko sawa sawa, Raskazone 1 New City 1. Khairi Kubo akiwa amechomoa, ataondoka na nini? Kocha huyo Babu Wenga na pressure kweli kweli.
Babu Wenga,
Kwa huku wenyewe anataja kama kocha msaidizi, lakini kimsingi yeye ndiye kocha mkuu, ila kutokana na vyeti
kocha msaidizi ya kutokana na kanuni ambazo ziko kwenye ligi ya daraja la kwanza, namna kuweza kusimama as a head coach, kuna vipengele ambavyo unatakiwa kuwa umetimiza. So nadhani Babu Wenga hajatimiza, ndio maana tunamuona.
wamegonga mwamba tena katika nafasi nyingine. Oh! Ameweka tena kambani.
Kwa mara ya pili anafunga tena bao jingine, anauliza kwani mnataka nini? Mnataka nini? Kama mabao nimewapa. Mashabiki wote wamenyanyuka tu, wanasema Yazidu Yazidu. Ni Mango Sogo kwa upande mwingine. Niko mara nyingine tena, na yeye mwenyewe anawatazama, kwani ni ngumu kiasi hicho? Wanachokifanya sasa hivi ni kusujudu. Furaha iko kwa upande wao, lakini pia raha na burudani iko kwa mashabiki wao wakiwa na furahi kweli kweli. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wa Raskazoni, mambo yanazidi kuwa mazuri kwake Yazidu Idi Mango Sogo.
Yazidi
Bao la pili hili anafunga.
ya na jinsi ambavyo magoli amekuwa akiyafunga, unaweza kuona ni mipira ambayo kama haina madhara au sio mipira ambayo ya kutengeneza shambulizi moja kwa moja.
Dakika 71 ya mchezo, New City anaandika goli la pili
Yazidi amekuwa anaishi kwenye penalty box ya timu ya Raskazoni, jambo ambalo kuna wakati walinzi wanamsahau na ndio yeye anakuja kunufaika kwa mipira ambayo inakuja kama ni second ball ama ni makosa ambayo wanayafanya wachezaji wa timu ya Raskazoni.
kufungwa na Yazidu Idi, jezi namba 4.
Angalia goli la kwanza jinsi ambavyo amefunga na goli la pili jinsi ambavyo amefunga. Si mipira ambayo inaonekana kama total shambulizi anakwenda kutengenezewa Yazidu aende kufunga, lakini ni mipira ambayo imeshindwa kuwanufaisha ama kuokoa vijana wa Raskazoni.
Raskazoni 1 New City 2. Khairi kubwa akifunga kwa upande wa Raskazoni. Yazidu Idi Mango Sogo akifunga mabao mawili, na bila shaka so far so good kwa upande wake, na anaweza kuwa nyota wa mchezo kwa siku ya leo.
Ya ni namna ambavyo amejaribu kuweza kuivusha timu yake mara mbili.
Amepindua matokeo mara mbili.
Mara ya kwanza ilikuwa ina uhitaji wa goli la kuweza kuongoza, amefanya hivyo, lakini baada ya kusawazishia tena anakuja kuibuka kama shujaa wa kuwapatia goli jingine la kuongoza kwenye mchezo huu wa leo.
Sio rahisi kufanya kile ambacho amekifanya Yazidu Idi Mango Sogo, lakini pia kwa maeneo kama yale sio ngumu kutumbukiza mpira katika wavu, ni kulenga tu pale. Unaweza ukamlaumu zaidi mlinda lango. Purukushani zilikuwa katika lango, alianza kutengeneza pressure zaidi, lakini mambo hayakuwa vile ambavyo ilitakikana. Mpira ukiwa ni wa kutenga, maumivu yakiwepo pale, mwamuzi akaenda akaweka mambo sawa sawa. Kocha Venga huyo, bila shaka kwa sasa pressure zaidi ipo upande wake. Mambo yanakwenda vizuri kwa upande wake, kwa hiyo pressure ni kuhakikisha kuwa matokeo alionayo anaendelea kubaki nayo.
Ya ni moja ya kitu ambacho unatakiwa kuweza kukimaintain baada ya kuweza kupata matokeo kwenye mchezo husika. Unapokuwa umeshapata uongozi, manake ni jinsi gani kutengeneza mfumo wa kuyalinda matokeo uliyopata, kwa sababu wapinzani nao wanajaribu kubadilika na kuona namna gani wanaweza kuyapindua matokeo ambayo umeshayapata.
Haya, Raskazoni tena kwa mara nyingine wako nyuma, cross imechongwa ndani katika nafasi tena kucheza. Frederick Edward Matiko ameichukua mali sasa hapa. Zile mbwembwe ama ule utaratibu wa kwanza kutafuna sekunde kadhaa za mwamuzi, bila shaka tutaushuhudia kwa kiasi kikubwa. Amechukua mali, wanachukua sekunde kadhaa kuanza. Haya, sio mepindua, cheza mpira juu juu, mekataa Magomba, lakini mpira ameupeleka nje. Bila shaka unaweza ukasema ni moja kati ya siku. Wanaanza tena, sio chonga katikati, lakini ameuondosha mpira ule Magomba. Bado tena ameung'ang'ania Ramadhani Hiadi, lakini amenyang'anywa. Haya, mali sasa anayo Frederick Edward Matiko, naanza kutamba sasa na kuremba.
Ni wakati wa kuweza kufanya madoido sasa kwa walinda milango kwa jinsi ambavyo wanapokuwa na uongozi kama hivi, na ukiangalia mchezo jinsi ambavyo kumekuwa na pressure, anajaribu kuweza kupunguza at least pressure ya pinzani, kuweza kukata tamaa labda na isiwe na mashambulizi ya mara kwa mara kwenye lango lao. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni akili ya ziada sasa kwa mlinda mlango anatakiwa kuweza kuitumia kuisaidia timu yake na kuweza kuipatia alama tatu kwenye mazingira kama haya.
Sogezwa mpira ndani, anajaribu kucheza Zidu, lakini umeshindwa kufika kwenye target. Haya, sasa umepigwa mpira wa 50 kwa 50. Amekuja mlinda lango, amesogezewa mali ile kwa kichwa na Abdulkadir Mgeni Mrisho. Amenyanyuka Venga, natoa maelekezo, bila shaka hajaridhika na kile ambacho kimetokea. Abdulkadir Mgeni Mrisho mwenzake ni kama anamlazimisha, endelea tu kulala.
Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa New City. Mohamed Yari Suleiman jezi namba 17 anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Amos Taifa Sare jezi namba 4.
Mabadiliko hayo yanafanyika kwa upande wa kikosi cha New City. Ameenda nje Mohamed Hiali Suleiman na nafasi yake sasa inachukuliwa na Amos Taifa Saleh, jezi namba 4.
Kwenye mchezo uliopita walifanyiwa mabadiliko, aliweza kuanza Amos na akaweza kuingia mchezaji ambaye ametoka kwenye mchezo wa leo, lakini leo yeye ameanza, Amos anakuja kuchukua nafasi yake kwenye kipindi hichi cha pili. Inaonekana ni jinsi ambavyo mwalimu anatambua uwezo wa wachezaji hawa kwenye namna ambavyo ya mchezo jinsi unahitaji nini kulingana na mazingira husika.
Cross imechongwa ndani na umeondoshwa mpira umemtoka. Mambo ni magumu na tayari yuko nyuma, afu muda unazidi kuyoyoma.
Abdul Batich ni kocha ambaye raia wa Kongo ambaye anahudumu kwenye kikosi hichi cha Raskazoni na amekuwa kwenye ligi ya Zanzibar kwa muda kadhaa. Ameweza kufundisha kwenye timu ya Mlandege na ameweza kupata mafanikio kadhaa, lakini kwenye msimu uliopita aliweza kuwa kwenye timu ya taifa ya Jang'ombe, lakini baada ya kushindwa kufanya vizuri wakaweza kumfuta kazi. That's why tunamuona leo hii yupo kwenye kikosi cha timu ya Raskazoni, nako tunaona mambo pia hayajenda sawa sawa kama vile ambavyo ameonyesha ubora wake mara ya kwanza kabisa alipokuja kwenye kikosi cha timu ya Mlandege.
Jaribu kuprove kwa Wazanzibari kwamba hakuotea wakati alipokuja na kikosi cha Mlandege, wakampa dhamana ya kukinoa kikosi hicho, lakini pia anajaribu kuprove kwamba bado ana uwezo mzuri. Amerejea katika ligi daraja la kwanza, amekuja chini kabisa ligi daraja la kwanza, anataka kupanda na timu alafu akaonyeshe maajabu ligi kuu. Acha tuone nini ambacho atakionyesha. Haya, Magomba amekosea, ameichukua mali sasa. Ramadhani Hiali Suleiman anajaribu kucheza kwa kuonana, amesogezwa mali Abdul Sio, pita na mpira amenyang'anywa sasa. Kumbuka tofauti ni bao moja tu, makosa yoyote yanaweza kuwasababishia kusawazishiwa kwa bao hilo. Haya, tengeneza mazingira mazuri, ni mpira wa kona. Sikiliza kona hiyo imechongwa katika nafasi, cheza katika eneo zuri bado, lakini mpira umeondoshwa. Piga makofi tu wakiwa wanaamini kile ambacho kimefanyika ni kizuri. Lakini ukitazama kwa mujibu wa msimamo wa ligi, yeyote ambaye atashinda katika mchezo wa leo kati ya New City and especially New City, akishinda kama atamaliza hivi na akavuna alama tatu moja kwa moja, anakuwa na point 25 sawa na Ngome. Watakuwa na point sawa sawa na Ngome ambaye anaongoza
Tofauti itakuwa ni mchezo tu, tayari New City atakuwa ameshacheza michezo 12, lakini ya na goal difference, lakini Ngome atakuwa anakwenda kushuka dimbani nafikiria tarehe 19, na tuone sasa vipi atakwenda kuibiti hiyo nafasi ambayo itakuwa imetengenezwa na New City baada ya kupata alama tatu kwenye mchezo wa leo.
kwenye mchezo na goal difference pia. Moja kati ya vitu ambavyo utavipenda kwa upande wa Ngome basi ni kocha wao mwenye mbwembwe kweli kweli.
Mohamed Suleiman Mo, kipenda wanamuita Govinda,
Haya, ni offside. Mwamuzi sasa ameashiria mpira wa kutenga, anasema Venga, mbona kama mechi imeisha alafu muda hauishi? Yeye akitazama kwa saa yake ile anaona mbona kama muda tayari,
anasahau kile ambacho alikuwa anakifanya goalkeeper wake wakati yupo kwenye uongozi. Ni namna ambayo sasa anajaribu kutoa pressure kwa mwamuzi na kuona kwamba yuko kwenye eneo sahihi, kwamba mchezo umeisha na unatakiwa kuweza kuvunjwa mchezo, lakini bado mwamuzi anasimamia hoja yake ambayo yeye mwenyewe anaamini kwamba yuko sahihi kwenye muda wa kufidia.
analalamika kweli kweli. Wakati huo kuna mchezaji yuko chini, yuko nyota mmoja chini na mchezo umesimama, lakini tayari ameshanyanyuka sasa. Haya, jua nalo tayari limeshapotea kuashiria kuwa muda umesogea. Raskazone anajaribu kusukuma mashambulizi na bila shaka hili linaweza kuwa ni shambulizi lao la mwisho, na tayari linaonekana limeishia katika mikono ya Frederick Edward Matiko. Bado analalamika kweli kweli, akiwa anamwambia mwamuzi, kwani vipi una saa?
Wenga haelewi.
Na dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Amaan. Wanaondoka na alama zote tatu katika uwanja wa Amaan.
Dakika 90 zimekamilika mchezo ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja kati ya Mapanga dhidi ya Raskazone dhidi ya City.
Ni New City wakivuna alama zote tatu, na moja kwa moja sasa Wanakuwa wamevuna alama 25 mpaka hivi sasa katika michezo 12 ambayo wamecheza.
Na New City anaanza New City ikiwa na magoli ya 2-1 magoli
Ya, na bila shaka wanakwenda kukwea kileleni mwa msimamo wa ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja na kutoa homework wapinzani wao ambao walikuwa na alama zinazofanana na za kwao ambazo wao wamezivuna kwenye mchezo wa leo.
Magoli ya Naziru Idi dakika 70, magoli yamefungwa namba 68 na
Nini ambacho kitakwenda kutokea kwenye michezo yao ambayo inafuata ni jambo la kusubiri. Utasifia jinsi ambavyo New City leo walikuwa na mchezo mzuri na akaweza kupata matokeo na pia wameweza kupata alama zote tatu licha kwamba wamecheza na timu bora ambayo imewekeza vizuri na ilionekana kwamba labda ungekuwa ni mchezo ambao 50-50, lakini mchezo umekwenda kwa upande wao zaidi. That's why wameweza kudominate na kuweza kufunga magoli yaliyowapa faida.
Ni full time, Raskazoni 1 New City 2. Kheri kubwa wakifunga kwa upande wa Raskazoni, wakati mabao mawili ya Zidu Idi yameihakikishia timu ya New City kuondoka na alama zote tatu. Lakini kwa sasa tuende katika mahojiano maalum ambayo anayafanya Ayub. Yeye atakuwa akizungumza na makocha wa timu zote mbili mara baada ya kutamatika kwa dakika 90.
Raskazoni wao waliokuwa wenyeji wa mchezo wa leo wamepoteza mchezo huu.